Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Mtume sallallahu alayhi wasallam katika thamani ya umri, hiyo ni hadithi ya kwanza tumemaliza. Ndugu zangu, kuna maswali haya manne tutaulizwa. Nani atakayetuuliza? Subiri ufe. Wewe subiri ufe. Huwezi kuamini haya. Subiri ufe. Unajua kuna mambo mengine yakielezwa ya peponi watu hawaamini. Peponi kuna raha, kuna neema, kuna starehe, yani matunda yatakuwa yanajileta yenyewe pale pale ulipokaa, kila kitu kinajifanya chenyewe. Nilipokuwa narudi haji safari hii, tumekuja na ndege ya Emirates. Imam, ndege ya Emirates, unajua ndege ya Emirates ilivyokuwa nzuri, standard. Sasa mimi nawaangalia wenzangu wote, kila mmoja pale ana TV yake anaangalia. Mimi naangalia pale kwenye kiti hakuna TV. Sasa naona nilikuwa nimekaa pale ambapo kutoka pale unakwenda first class, ni pale ambapo unaweza ukakaa ukanyosha miguu. Sasa mbona wenzangu nikiangalia huku kulia wanaangalia TV, huku kulia kushoto wanaangalia TV, mi vipi? Nikakumbuka manhaji ya Isra wal Miraj. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraj, kila jambo alilokuwa halijui hata kama haliona alimuuliza Jibril. Nikamuita yule katika wale ma air hostess, kwa Kiarabu anaitwa taqim, at-ta wal alif wal qaf wal mim, taqim. Akiwa mwanamke anaitwa taqima, wakiwa wengi wanaitwa tawaqim. Nikamuita njoo hapa, nikamwambia TV iko wapi? Kumbe pale pale nilipoweka mkono pale pale ndio kuna TV pale pale. Angalia mwanangu ulivyotolewa ushamba. Kuuliza sio ushamba, isipokuwa kuto kuuliza usichokijua huo ni ushamba. Akaambia sorry, akachomoa hapa, ikatoka tap screen kabisa, ikanyoshwa na mkono, ikaletwa hapo mbele yangu mwanangu. Nikawa naangalia ndege inavyoruka. Hivi sasa tunaingia Kismayu, hivi sasa tuko Somalia, sijui tuko Ethiopia, hivi sasa imeingia Lam, yani inakuwa inaonyesha. Nikajaribu kuikunja ikarudi, ukikunja hapa ni kiti kabisa, lakini kumbe ndani kuna TV. Sasa hii mtu anaamini, lakini mambo ya akhera watu hawaamini mpaka atakapokuwa, kwa sababu anasema nini? Anasema science haijathibitisha hilo. Science ni nini? Sasa Abu Barza Al-Aslami anaitwa Nadla Ibn Ubaid Al-Aslami radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah, anasema mtume wa Allah, wale ambao watakaofikiwa na mada hii kupitia vyombo vya Kiislamu vya TV vilivyopo hapa, watakaofikiwa na mada hii, kila mmoja ni Muislamu, si Muislamu, Mwarabu, Mzungu, Somali, Muhindi, Mchina, Mkorea, Mwindonesia, Mfilipino, Mswahili, Mnyakyusa, Matumbi, Muha, Manyema, Mdenge, Mkorea, sijui nani, wote wataulizwa. Mtume anasema la tazulu qadama abdi yauma alqiyama, haitaondoka miguu Ya mja yeyote siku ya Kiyama, hata yusal, mpaka aulizwe maswali yafuatayo. Kwanza, an umrihi, ataulizwa kuhusu umri wake. Fima afnahu, umri wake aliutumia vipi? Kwenye bolingo bolingo, alamba alamba, kwenye kigoma cha Uruguay, kigoma cha Buza. Ataulizwa, je, ulitumia muda wako kwenye kigoma cha Uruguay, taarabu? Ataulizwa, umeutumia umri wako wote katika mpira, umetumia umri wako katika mambo ambayo hayana maana. Utakwenda kuulizwa. Sio, mmenielewa? Hili swali utaulizwa, unaamini hukuamini, subiri ufe. Swali la kwanza utaulizwa. Swali la pili, wa an amalihi fima faala, ataulizwa matendo yake aliyafanyia nini? Ana kheri yoyote aliyoifanya? Ana jambo lolote alilolifanya? Swali la tatu, wa an malihi, ataulizwa kuhusu mali yake, mali yake, biashara zake, kazi zake, akaunti zake. Mali ina A na B, mali ina A na B. Ataulizwa min aina iktasabahu, A, ameichuma kwa njia gani? B, wa fima anfaqahu, mali ile alipoipata aliitoa katika njia gani? Alifanya khairati yoyote? Aliwahi kuchangia msikiti au kujenga msikiti? Alichimba kisima? Alinunua feni ya msikiti? Alinunua zulia? Aliwaangalia waalimu wa Qur'an, walimu wa madrasa? Aliwaangalia maimamu? Aliwaangalia waadhini? Aliangalia usafi wa nyumba za Mwenyezi Mungu? Aliangalia khairati fima anfaqa. Atakwenda kuulizwa mtu. Unapokuwa unazungumzia katika habari ya madrasa, katika watu ambao hawana thamani katika umma wa Kiislamu, wafuatao, chukua imamu, hana thamani, poleni maimamu. Wa pili, waadhini, hao ndio Allahumma ighfir lahu warhamhu. Watatu, Allahumma ighfir lahu warhamhu mkana muhsina fazili fi ihsani, walimu wa Qur'ani wa madrasa, hao ni taabani. Swali la nne katika umri wako, wa an jismihi, ataulizwa mwili wake, ataulizwa kuhusu mwili wake. Hebu kila mmoja ajiangalie, jiangalie. Kuna wengine naona mmejazia jazia humu ndani, kuna t-shirt siku hizi watu wanavaa ili kuonyesha kwamba ana minyamanyama imejaa. Wa an jismi, ataulizwa mwili wake, fi ma abla, ameufanyia kazi gani? Yani kuna mtu ni mtu wa hip hop, ni mtu wa bongo flavor, watu wana like, watu wana comments, watu wana share, ana viewers because anajua kukata kiuno vizuri. Unawakuta watu wote wanampigia wimbo amaboko, amaboko. Mnajua ule wimbo nyewe mnaimba hamjui maana yake, ni kiha kile, hata kama mnaimbiwa na star, because that is my language. Kile ni kiha, ndio lugha yangu. Mimi ni Muha, mtu wa Kigoma. Maana siku nyingine ukisema Kigoma, anasema tukuangalie uraia wako. Si watu wa ajabu sana. Leo ukiangalia uraia wangu unadhani wewe utaishi duniani, utakufilia mbali. Akhera hakuna uraia. Tuache ujahilia. Watu wanasema amaboko, amaboko, amaboko maana yake mikono, mikono. Amaboko ni jamu, ni wingi wa mkono. Watu wanaimba. Sasa mwili wako, yani mpaka mtu anazeeka yupo katika bolingo bolingo, mtu anazeeka mpaka sasa imekuwa ni fashion. Siku moja Jumamosi asubuhi, miezi miwili iliyopita, wanapita watu wa gym barabarani, wanaimba wimbo wa ajabu.
Nilikuwa nimetoka nje baada ya salatu alfajr, nimetoka, kuna nyiradi nilikuwa nazifanyia nje barabarani nyumbani. Basi nimekaa tu, nimesimama na msuli wangu navuta baadhi ya nyiradi. Sasa wanapopita, ulisema ni kibamia, mbona unalia? Wimbo unaimbwa barabarani, kwa masikio yangu niko hai. Ulisema kibamia, mbona unalia? Tuseme ukweli, kimaadili ni sahihi? Sio sahihi. Lakini watu wanataka nini? Wanataka afya. Ukienda katika baadhi ya gym, watu wanapiga gym na huku wanapigiwa bongo flavor. Kweli si kweli? Mbele yupo dem, nyuma yupo mwanamume, na yule dem tracksuit ishaloa huku nyuma. What is the next? What is the next? Utakuwa salama? Ndipo pale hata zile USB zinalegea. USB zinalegea na power bank inakuwa taabani. Tumeelewana vizuri? Sasa umri utaulizwa. Hapa maeneo ya Kariakoo na baadhi ya maeneo ya Upanga kuna viwanja vinakodishwa kwa ajili ya kucheza mpira kwa saa moja. Eti wanatoa shilingi ngapi kwa saa moja? Na naona mnakauka tu. Na 70,000 kwa saa moja. Just kucheza mpira tu. Hawa hawa ukiwaambia 70,000 hii saa moja, mtafuteni mwalimu wa madrasa mumlipe aendelee kufundisha maneno ya Mungu na Mtume. Hawatoi.
Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
شريك لك.